Chukua.
Ikiwa leo ni tarehe 13 ya mwezi wa 10 2018, Riyadh TV Online ZNZ imeweza kufika katika maeneo ya Amani kuweza kuzungumza na moja kati ya waghani wa kasida an-Nashid anaitwa FackyMbarouk. Tutakuwa naye leo katika kamera zetu za Riyadh TV Online ZNZ. Kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho kufahamu mengi kutoka kwake FackyMbarouk. Naitwa Ridhwani Sharifu kutoka Riyadh TV Online ZNZ. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
FackyMbarouk anaweza kuwa defined kwa maneno mawili ya namna gani?
Mtunzi na msomaji kasida.
FackyMbarouk akiongozana na mkewe, kitu gani ambacho akikutana nacho hawezi kuvumilia kwa mkewe?
Kitu ni kimoja ambacho kikitokezea na kuwa siwezi kuvumilia, matani juu ya mke wangu, na matani zaidi nakuja katika mwili. Kumtania mke wangu, yani ukamuingia maongoni, ili siwezi kuvumilia. Ninapokuwepo na mke wangu mimi kama mimi, alafu ukaona mtania, ukaona matani yako yakawa yanaingia katika maongo ya mke wangu, hilo swala siwezi kuvumilia hata kidogo.
Kuna kipindi fulani tulisikia FackyMbarouk anaacha kusoma kasida, anataka kuhamia kwenye nashid.
Amna, hizo ni tetesi za watu tu ambazo wanazizusha. Mimi sikutangaza kama nitaacha kusoma kasida za vinanda nitaingia kwenye nashidi. Isipokuwa mimi ni mtu ambaye kwanza ni mtu ambaye nimejiweka katika sehemu zote, kwa sababu ni kipaji changu, naweza kusoma kasida lakini pia naweza kusoma nashidi. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye atanipangia kama ukisoma kasida za vinanda usome kasida za vinanda tu. Nikiamua mwenyewe sasa hivi basi kusoma kasida za vinanda, basi nitawaambia wanajamii na wadau wote kama mimi sasa naacha huku naingia kwenye nashidi. Lakini kwa sasa ni mtu ambaye yani nachanganya vitu, nasoma huku lakini na nashidi pia nasoma.
Je, FackyMbarouk kuna kitu gani ambacho anatamani katika maisha yake lakini bado hajawahi kukipata?
Kitu ambacho natamani mimi kama mimi FackyMbarouk, jambo la kwanza ni hivi ambavyo nilivyo. Tayari ni mtu ambaye ni maarufu, lakini umaarufu wangu kiupande fulani ni umaarufu wa madole tu. Kiufupi natamani kunufaika, ushanifahamu, na hili ambalo nalifanya. Na maanisha kuwa ni hichi ambacho nakifanya basi natamani kiwe na manufaa ambayo manufaa yenyewe basi kila mtu akisikia basi yeye mwenyewe ashangae kama da, FackyMbarouk kanufaika wa kasida akapata kitu fulani kitu fulani ambacho kitakuwa kitu hicho mimi kitakuwa kinaniendeshea kimaisha. Yaani hii kusoma kwangu, kutunga kwangu, basi natamani siku moja niweze kutoka na kufaidika na kunufaika kimaisha zaidi kwa ajili ya haya ambayo na ya present kwa wanajamii na wadau kiujumla.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mpaka sasa tunaweza kusema kwamba kazi unayoifanya hailipi?
Kazi hailipi, ndo maana yake sasa. Yaani hilo ndo swala ambalo mimi nilikuwa nataka wewe uniulize.
Ni maneno ya FackyMbarouk hayo, mtazamaji. Lakini tunataka kufahamu kitu chingine pia kutoka kwa FackyMbarouk. Ukipewa nafasi leo hii ya kusema kwamba unatoka nje ya kisiwa hiki cha Unguja kwenda kuishi ima kisiwa cha Fundo, ima kisiwa Panza au Tumbatu, wapi ambapo FackyMbarouk anaweza kwenda kuanzisha maisha yake upya katika kisiwa hicho?
Nipewe fursa kimazingira gani labda?
Kwamba tunataka uhame katika kisiwa hiki. Inawezekana ikawa ni amri kutoka kwa serikali, inawezekana kuwa katika hali yoyote ile, lakini unatakiwa kuondoka hapa na sehemu tatu tu, moja wapo unatakiwa uchague ndo kaishi.
Unajua swala la kuhama ni swala ambalo si geni katika dini ya Kiislamu, kwa sababu hata Mtume alihama kutoka Maka kwenda Madina. Kwa hiyo ikitokezea mimi nimetakiwa kuhama, basi nitahama
Sehemu gani utaelekea katika hizo tatu ambazo nimekutajia?
sehemu yote ambayo itakuwa ni salama tu katika hizo tatu, sehemu itakayokuwa salama.
Katika hizi tatu ni ipi?
Ukishakujua hii sehemu ni salama, basi mimi ndo ninayoipenda, kwa sababu sote sisi tunakuwa tunaishi, lakini zaidi mtu anakuwa anaishi na ile sehemu ambayo ina amani na uhuru. Ushanifahamu? Kwa sababu hata wafungwa wanaishi, lakini wafungwa wanaishi hawana uhuru. Kwani hawaishi, wanaishi lakini uhuru hawana, na ule usalama wao ni mkubwa. Sasa kitu kinatakiwa kiwe na kati na kati. Uzuri wa kitu ni kati na kati. Kwa mimi nikiamua kama uko Fundo kama wapi hapa pana usalama, basi mimi ndo nitapopapenda hapo. Utanichagulia wewe ndugu mtangazaji.
Asante sana mtazamaji. Ni FackyMbarouk huyu kutoka Al Madrasaul Qaadiria ya Amani mjini Zanzibar. Chingine pia FackyMbarouk, unataka kufahamu pia nchi gani ambayo unatamani kwenda?
Natamani kwenda Omani, natamani kwenda Uingereza.
Kwa nini?
Kote humo, eh? Kwa sababu ni nchi ambazo kiupande fulani zinatajika sana, ni nchi kubwa kiupande fulani.
Kwa nini?
Unafahamu eh? Kwa sababu ukizungumzia nchi basi ukizungumzia mataifa basi mataifa makubwa lazima utataja Uingereza na mataifa ya Kiarabu ama falme za Kiarabu huko.
Ni kweli mpaka sasa hivi FackyMbarouk ameweza kufanya kazi nyingi sana, na tunataka kufahamu pia kwamba FackyMbarouk ana manager ambaye anamsimamia kazi zake.
Ndugu mtangazaji, meneja kama meneja kwa FackyMbarouk hakuna meneja, na ni swala ambalo ni zito ama ni swala ambalo linamfanya FackyMbarouk kama FackyMbarouk kazi zake nyingi kuweza kuzorota, kwa sababu yeye ndo msemaji ama yeye ndo mfanyaji kazi, lakini yeye ndo meneja. Kwa hiyo kwa Faki hakuna meneja, lakini natamani kuwa na meneja. Ushanifahamu? Natamani kuwa na meneja ambaye ataweza kuyasimamia mambo yangu haya, na yeye tutaweza kukubaliana katika kuiendesha hii kazi na kutupa manufaa kwa namna moja ama nyingine.
Masharti gani ambayo yanahitajika kuzingatiwa kabla ya huyo manager kuwa manager wa FackyMbarouk?
Masharti ambayo ya kuzingatiwa kuwa meneja ni mtu ambaye kwanza atakuwa na maadili, sababu asije tukapata meneja mlevi akakwambia mtu ana pesa zake za ulevi akaja akaanza kukumanage wewe. Yaani mtu awe na maadili ya Kiislamu, ushanifahamu, mtu awe ambaye ana dini na ni mtu ambaye atakuwa tunaweza kushauriana, tunaweza kukubaliana katika hii kazi. Mtu asiwe tamaa, ushanifahamu, tamaa wa pesa, kwa sababu mtu anaweza akakumanage wewe lakini baadaye akawa wewe anakuzili sasa. Ikawa kakudhamini lakini ule udhamini wake ukawa una athari, hauna faida. Kwa mimi natamani manager ambaye atakuwa mimi mwenyewe nitakuwa napata manufaa, lakini yeye pia atakuwa anapata manufaa kutoka kwangu. Yaani ni vitu ambavyo vitakuwa vinategemeana.
Tukizungumzia tetesi ambayo ipo, FackyMbarouk inasemekana yupo karibuni kuongeza mke. Tunataka kufahamu na sisi tuweze kushiriki katika sherehe hiyo bila shaka,
Kuongeza mke kwanza ni swala ambalo ni sheria kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu katika kitabu chake kitukufu anasema fankihu ma tabalakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Kwa hiyo ikitokezea uwezo, kwa sababu tumetakiwa tuongeze mke, lakini endapo kama tutakuwa tuna uwezo na tutakuwa tuna uwezo uadilifu. Na ndipo pale alipokuja akasema ikiwa hatuwezi kufanya uadilifu fawahidatan, basi mmoja tu anatosha. Kwa mimi mpaka sasa hivi uadilifu nao, lakini uwezo yaani wao uadilifu nao, kwa sababu naweza kusema mimi kama mimi nasemea nafsi yangu, lakini uwezo wa kuweza, na uwezo hapa zaidi ni uwezo wa kimali, kimahitaji yake yale ya kimali, basi ndio ambayo mimi yananishinda. Lakini ikitokezea kama yupo mtu wewe unayo huko anakwambia basi niletee.
kama tulivyoweza kumsikia. Lakini FackyMbarouk, kuna kitu gani ambacho hatukifahamu ama jamii haifahamu kuhusiana na FackyMbarouk?
Kitu gani hamkifahamu? Tukizungumzia kuwa kitu gani hamkifahamu, ni kitu ambacho mimi labda katika mambo yangu siwezi kuanika kila kitu. Kuna baadhi ya mambo naweza kuyatoa kwenye social media kila siku, lakini kuna baadhi ya mambo mimi kama mimi sitakiwi kuyatoa, sitakiwi kuyadhihirisha.
Kwa mfano,
Kwa mfano, ninapopanga plani zangu katika kesi zangu za kimaisha, unajua kuna msemo unakwambia, kuna msemo wa Kiswahili unasema, sijui ni msemo wa Kiingereza au unasema kuwa usioneshe plani zako lakini onesha mafanikio yako. Sasa huu msemo ukiutafsiri huu kuwa usioneshe watu plani zako, kuwa wewe sasa hivi una plani kitu gani, yaani ni kitu cha baadaye, una plani nini ili baadaye uweje, lakini onesha mafanikio yako. Kwa nini nazungumzia hivyo msemo? Msemo una maana kubwa, kwa sababu unapofanya kitu hutakiwi kila mtu ajue, kwa sababu si wote ambao watakuwa wanakupenda. Kuna wengine wanampenda FackyMbarouk kama FackyMbarouk, lakini hawapendi mafanikio ya FackyMbarouk. Wampenda anavaa kanzu na kofia moja kila siku. Ushanifahamu eh? Hawapendi kuwa wamuone kachenji katika maisha yake, pengine katoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo mimi ninapofanya kitu changu mimi kama mimi sipendi watu wajue sana. Mimi napenda watu washtukize. Na ndio maana kazi zangu mimi nakuwa sitangazi kama miezi mitatu nyuma, ameona kuja kuona tu. Nishafanya kazi au kuna kitu nimefanya mimi mwenyewe nafanya tu.
inasemekana kwamba FackyMbarouk aliwahi kuwa na ugomvi ama ana ugomvi na Hafidh ama Sheikh Hafidh wa Ahlul Madina. Nataka unipe maneno mawili tu katika hili, juu ya swali hili, yes or no.
Hakuna ugomvi.
Kuna kazi tofauti umeonekana FACKY Mbarouk ukifanya peke yako ukiachilia mbali na Almadrasatul Qadiria. Hizi zikoje?
Au unajua Madrasatul Qadiria kile chuo ni kina uongozi. Ushanifahamu? Ni chuo, ni taasisi. Ushanifahamu? Taasisi nzima na taasisi ambayo ina uongozi na sheria na taratibu zake na sharti zake, kila kitu. Kwa hiyo hayo ambayo nayafanya basi yanakuwa tayari amepitia katika taratibu. Na maanisha hivi, nikizungumzia kwa umeona kazi nimefanya ambayo haihusiki na kazi, basi tayari wale ambao nimefanya nao kazi wameshapita katika taratibu ambazo zitawafanya waweze kunipata mimi na kuweza kufanya nao kazi.
Unaweza kutangaza nambari yako ya simu?
Namba yangu ya simu siwezi kutangaza.
Kwa nini umekuwa ukibadilisha namba mara kwa mara?
Kwanza una uhakika kanabadilisha namba mara kwa mara?
Sana.
Kwa ushahidi gani labda?
Jana imebidi unipe nambari yako nyingine, ukiachilia mbali zile ambazo sijui ninazo, sijui 6, sijui 7, sijui ngapi zile.
Mimi nilikuwa natumia namba ambayo kabla.
Kwa nini umekuwa unabadilisha namba mara kwa mara? Kuna sababu gani hapa nyuma?
Subiri basi kwanza. Subiri nikwambie sababu. Yaani usiwe na haraka ndugu mtangazaji. Unajua mimi mwanzo nilikuwa natumia namba ambayo kabla ya kuoa ndio ilikuwa namba yangu. Nafikiria na wewe namba yangu ulikuwa nayo ndugu mtangazaji. Ushanifahamu? Kwa hiyo baada ya kuoa mimi mwenyewe tu nikaona kwa vile naanza maisha mapya, basi ipo haja ya kuweza kubadilisha na baadhi, ushanifahamu, ya miundo katika maisha yangu ambayo nilikuwa napitia nyuma. Ushanifahamu? Simaanishi pengine kama nilikuwa pengine na mambo mabaya nafanya. Unajua sisi ni watu ambao ni maarufu na ni watu ambao tunafanya kazi, na kazi zetu sisi tunafanya kwa njia ya simu. Ushanifahamu? Kazi nyingi ambazo sisi tunafanya kwa njia za simu. Na maanisha katika social media, WhatsApp, Facebook, ushanifahamu, Instagram, ndio kazi nyingi, kwa sababu mtu akitaka kukupata anaweza kukutafuta kule. Kwa hiyo mimi kilichonifanya mimi ni change number, basi nikaona ipo haja ya kuweza kutafuta leni nyingine ili mimi niweze kustarehe, kwa sababu unapokuwa mtu wa watu na mtu maarufu katika jamii fulani, basi si kila mtu ambaye unaweza ukamwambia kitu, bwana sasa hivi mimi niko katika sehemu fulani au niko katika jambo fulani, basi unatakiwa univumilie, au pengine wewe uishi kwa muundo huu. Si wote ambao watakuelewa, ni wachache ambao watakuelewa. Wengine kazi yao wanajua bwana huyu mimi nilikuwa nina ugomvi naye pengine kwa mambo tofauti, au pengine bwana huyu mimi simpendi, namba yake na.